Ya under 17 ya mashindano ambayo yanakuja. Jana waziri mkuu amenipigia we, nikamwambia hakuna hela. Makamu wa rais akaniambia, nikasema hakuna hela. Tunajengea standard gauge ambayo watapanda na hawa washindanaji na nini. Lakini kwa maneno yalivyozungumzwa hapa na raha niliyoipata jana ile na ahadi ya kwamba tukishinda michezo miwili tu tunaenda kushiriki kwenye kombe la dunia, na mimi nahisi hiyo michezo miwili inawezekana tukashinda, kwa sababu ni lazima tukubaliane, nikimwaga hela hapa na ni lazima mkamwage magoli kule. Kwa hiyo kwa ajili ya mashindano haya, kwa sababu yanafanyika katika nchi hii, najua pamoja na kwamba yametolewa fedha, lakini na sisi kama taifa ni lazima tutoe fedha. Tutatoa shilingi bilioni 1 angalau zisaidie katika maandalizi haya, tuone kadri tutakavyoenda. Ndugu zangu, leo nimewaita kwa ajili ya kuwapongeza. Haya mengine nimechomekea, lakini kikubwa ni pongezi, kwa sababu mumeipa heshima nchi yetu. Hata Mheshimiwa Rais wa TFF, ni TFF, si ndio? Tanzania Football Federation, si ndio? Mimi nakupongeza kwa sababu kwa mara ya kwanza ukiwa rais tumeweza kuingia AFCON. Basi iwe kwa mara ya kwanza ukiwa rais tuchukue kombe. Na mimi kwa wachezaji niliowaona jana, nasema kwa dhati tunaweza. Zile pasi zilikuwa pasi nzuri. Mimi sio mtangazaji kama yule mzee nani Kashasha, anaitwa nani mzee nani Kashasha lakini nilikuwa naiona zile pasi, unamwona kabisa mchezaji ameushika mpira anakabwa na watu kama watatu, lakini confidence anayo ya kuwaponyoka wote. Nilianza tu kuogopa walipoanza kupiga piga kurudisha nyuma, nikaona hapa yasije akapigwa ya haraka haraka, lakini kwa ujumla jana it was excellent sana. Mmeipa heshima nchi hii, mmetangaza jina la Tanzania. Nilikuwa nasoma kwenye mitandao, wengine wanasema kwa nini usitangaze kesho iwe siku ya kupumzika? Nikasema Watanzania na kupumzika jamani. Lakini ile inaonyesha dhana ya furaha ya Watanzania waliokuwa nayo. Kwa hiyo sikushangaa kuona wengine wamelewa, ndio raha yenyewe hiyo. Inawezekana wengine hawakulala hata nyumbani, wakasema walikuwa bado wanashangilia kule uwanjani. Ndio furaha, na Watanzania wanapenda furaha, wanapenda furaha katika wakati wa kufurahi. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri wa Michezo, na ndugu viongozi wote mlioko hapa, na ndugu wachezaji na ndugu wa Tanzania, kwa niaba ya Watanzania wote wapenda michezo na kwa niaba ya Watanzania wote wanaopenda maendeleo kama taifa, tunawapongezeni sana, na ndio maana nimewaiteni hapa. Na katika kazi hizi najua palikuwepo na timu ya Makonda ambayo ilijulikana, lakini pamekuwa na timu nyingi sana ambazo zimefanya kazi hii ya kuhamasisha watu. Mimi nilikuwa naangalia hata kwenye vyombo vya habari vingine, Nikitoa tu mfano, niliwaona watu wa Cloud TV, sio kwamba nawapendelea mno, lakini nimeona TBC, nimeona Channel 10, nimeona ITV, nimeona Azam TV, nimeona Star TV, nimeona Zanzibar TV na TV nyingine nyingi, siwezi nikazitaja. Wamefanya kazi kubwa sana katika kuhamasisha uzalendo. Uzalendo ndio utakaotuvusha. Umoja wetu ndio utatutoa kwenye makucha ya ubeberu. Niwaombe Watanzania, solidarity tuliyoionyesha katika mchezo huu wa jana tunatakiwa tuuonyeshe katika sekta nyingine pia. Pakiwa kuna swala la maendeleo, tushikamane hivyo hivyo. Pakiwa kuna swala la kushirikiana, tushirikiane hivyo hivyo. Umoja wetu ndiyo njia pekee itakayotuvusha taifa hili. Na mimi naamini umoja tulionao chini ya muasisi wetu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume, tutafanikiwa. Tutafanikiwa. Na tutafanikiwa kweli kweli. Jana imekuwa ni siku yetu kama taifa. Basi na siku zingine zinapokuja ziwe siku zetu pia. Na niwaombe vilabu mbalimbali, hasa cha Simba na Yanga, inapocheza Simba ikiwakilisha taifa, tuishangilie Simba kama taifa. Inapocheza Yanga ikiwakilisha taifa, wana Simba waishangilie pia Yanga. Inawezekana haya nayo ndiyo yanatuchelewesha. Na ndio maana siku moja nilianza kufikiria kwa nini tusichukue timu tu yoyote kule, hata ya jeshi, wanapiga gwaride pale, unaambia mpira cheza, ili tuondoe hizi notion za mtu akifunga goli hata yuko Taifa Star anasema amefunga kwa sababu ni mtu wa Yanga. Akipiga chenga akaleteleza penalty akasema hii ni kwa sababu ni Simba. Hivi vinatuchelewesha. Niwaombe viongozi wa mpira, ninajua mna vilabu vyenu, hata wewe rais najua wewe ni chama gani. Vyama vyetu tunapokuwa viongozi tuviache, tusimamie ushindi wa taifa hili. Na niwaombe wachezaji huko tunakoenda, kama una mpira wako usiogope wewe ni Yanga, usiogope kumpasia Simba akafunga. Unarudisha nyuma kwa mtu mwingine kabisa. Mcheze kama mlivyocheza jana. Lakini mlivyocheza jana, nina uhakika mkiendelea katika spirit hiyo, wachezaji wengi watachukuliwa katika timu za kimataifa. Na hilo ndio ombi langu pia, kwa sababu mchezo ni biashara, na biashara hii tusiilazie damu. Kwa ndugu Hassan, umefanya kazi nzuri, najua umepata changamoto nyingi, usingeweza kuzizungumza hapa, lakini Ushujaa wako na uzalendo wako ndio umekufikisha hapa. Usikate tamaa. Nataka kukuthibitishia kama ulivyo mchezo wa ngumi, kama ilivyo michezo ya mpira, kama ilivyo michezo mingine, sisi kama serikali tutaendelea kuwapa sapoti. Kwa timu ya Queen ninaikabidhi kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, nayo huko katika mashindano yao waweze wakafika mpaka huko mwisho. Sifahamu wameshafikia wapi au wameshaondolewa, bado wako kwenye michezo chezo, bado wako, si ndio? Au wameshapigwa, wameshaondoka, wanacheza tarehe 5 mwezi unaokuja. Basi nakukabidhi wewe.